And gentlemen, wanangu wa Bongo 24, the House of All Exclusive Stories, Mnaitwa Mr. Mamen. Asante kwa ambao wanazidi kusubscribe, like na comment, ndio hivyo hivyo ambapo wanazidi kuletea exclusive kila kukicha. Kwenye zile kumbukumbu nyingi ambazo alikuwa anakuambia kwenye kila interview kwamba ni siku ambayo tulikuja kusherehekea kwenye birthday ya brother yetu Tin White. Sasa ndo nipo naye hapa birthday boy, tutapiga naye story kwenye siku hii ya tarehe 23 ya mwezi Septemba, au sio? Tutazungumza naye naye ataelezea kuhusiana na siku yake ya kuzaliwa. Hongera kwa kuzaliwa my brother.
Bana, nashukuru sana, nashukuru sana, lakini pia asanteni kwa kuja, kwa kuonyesha Tini ni nani kwa wakati huu.
Kabisa.
Yeah, of course.
Uko vizuri lakini.
Mimi niko vizuri, niko poa kabisa. Na unaona jambo limekuwa jambo. Ni kuonyesha kiasi gani nina ukaribu na watu na watu pia wana ukaribu na mimi, ndio maana jambo limekuwa kama hivi.
Kabisa.
Yeah.
Nikumbushe pia kwamba huyu ni promoter wa Chaka tu Chaka. Amezaliwa zile show za Chaka tu Chaka. Promoter hao leo ndo amezaliwa.
Yeah.
Juzi toka mlikuwa kwenye show mkawa mnakiwasha, kuna kijiji kimoja hivi. Wakasema tupige picha ya kumbukumbu. Watu kushoto kulia, kushoto kulia.
Tulia. Tulia.
Mnakiwasha sana huko.
Just love, watu wanatupenda, ndio maana tunawafikia popote. Ndio maana tumekuja na hiyo slogan ya chaka tu chaka. Kwa hiyo kokote walipo watu wetu tutawafuata na tutafurahi nao, na najua wana appreciate pale tunapofika, kwa sababu ni amazing yani kumuona msanii amefika katika maeneo kama haya. Ndio maana mimi na ndugu yangu Mkojani tukalianzisha jambo la chaka tu chaka, na litaendelea jambo la chaka tu chaka mpaka tutakipata kile tunachokitaka. Yeah, of course.
Sawa sawa. Malengo yatafika.
Malengo yatafika, kikubwa ni maokoto tu.
Kabisa.
Yeah.
Kwenye list ya watu ambao nimeona wamepost kwenye sherehe yako ni watu tofauti tofauti, wasanii wa movie, wasanii wenzako wa comedian, wasanii wa Bongo Flava, na kuna baadhi ya watu ambao wana financial pia kwenye mitandao ya kijamii. Na karibia hao wote wamefika katika eneo la tukio. Nikasema Tin White huwa anatumia njia gani kuishi na watu kiasi kwamba likitokea jambo lake wanakuwa fasa kuweza kusupport.
Mimi cha kwanza kila mtu namheshimu na kila mtu napenda kuwa naye sawa. Ndio maana umeona watu wengi sana wameweza kufika, kwa sababu niliposema fulani namhitaji, fulani namhitaji, na huwezi amini ndugu yangu. Kiukweli mimi nilikuwa na kuna wengine sijawahi kuonana nao, lakini nilikuwa nampa mwaliko na at the same time ananijibu kwamba bana poa, mimi nitafanyaje? Nitafika. Leo wakati tunaandaa asubuhi nikasema sasa kweli watu watafika saa 1 ile, na kweli watu watafika, lakini namshukuru Mungu tumemwona Chief Goodlove amekuja. Angalau hujamuona kwenye kamera, lakini kaja na kanipa maokoto yangu ndichi, unaona bwana. Kinasa Msukuma amefika, lakini pia nimefurahi sana kwa Mr. Mwanya amekuja, Dule Taxi ndugu yangu, Tundamani amefika, Chidi Benz mtumbade kabisa mdogo wangu mwingine wa kuzaliwa, Rich Mavoko yupo, Mandojo na Domokaya wote wamefika. Mavoice kama hivyo hapo unaona anakamua, unamsikia anasambaa na biti zake. Lakini Yuzo pia mshindi wa BSS amefika. Kwa hiyo Baga, Lukei, ni watu wengi, mtu mkubwa kabisa tajiri Mluguru bwana alikuwepo, tajiri Alimo mzee wa mafuta naye alikuwepo. Kwa hiyo respect kwa wote na wasanii wengine wote ambao wamefika. Hii kuonyesha kiasi gani mimi ni watu wangu wa karibu na mimi pia ni mtu wao. Kwa hiyo respect for everybody, usimdharau mtu, au sio bwana?
Performance ya mdogo wako naisubiria kwa hamu sana.
Ndo tupo hapa tumsubirie kijana, yupo hapa, atafanya jambo, atafanya jambo.
Rich Mavoko.
Ya Rich Mavoko atafanya jambo.
Sawa sawa.
Ya
Tuliongea siku ambayo unachukua ule ubalozi wa Muzo Furniture kwenda kufanya hizo show za Chaka tu Chaka, sema atakuwa balozi.
Muzo Furniture. Ya.
Katika vitu ambavyo ulivizungumza, kuna mwandishi alikuulizia kama kaka yake Rich Mavoko kwenye ile show aliipiga. Ile swali wewe ukajibu kwamba zile show za Chaka tu Chaka show noma.
Ndio.
Mimi nikirudisha hilo swali kwa upande huu kwamba tutegemee miaka ya hivi karibuni Rich Mavoko kumuona katika lifestyle ambayo ameingiza fedha nyingi sana kupitia show hizi.
Mara kwanza niliwajibu vile ambavyo nimewajibu, lakini lengo na nia sio sisi kufanya na Rich Mavoko tu. Sisi ni mapromota. Sawa bwana, wa chaka tu chaka.
Lakini safari yetu ya kwanza ambayo imetambulika tulienda na Rich Mavoko, watu wakajua kama tumempeleka Rich Mavoko. Wengi wao wanajua sisi labda ndio tunammanage Mavoko, uongo. Sawa. Tumeenda trip ya pili kufanya chaka tu chaka, lakini tumeenda na Manifongo, sio na Mavoko.
Yeah.
Wakati mwingine tutaenda na Chidi Benz, wakati mwingine tutaenda na Tundamani, kulingana na watu wana kwa msanii ambao wanamhitaji ndio tutaenda naye kule.
Chaji.
Kwa hiyo yani isiwe Rich Mavoko, Rich Mavoko tu, Rich Mavoko, Rich Mavoko tu, hapana.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kubadilisha wasanii yoyote ambaye anakwenda kufanya, akipata maokoto yake atambadilisha yeye. Na kama anaona kweli inafaa vizuri, basi tutaenda naye.
Kabisa.
Tutaenda naye. Maana kikubwa ni makubaliano.
Ndio.
Na
Kabisa. Stamina ni moja kati ya watu ambao walisupport kipindi kile, akasema kama msanii hujafanya chaka tu chaka, wewe sio msanii mkubwa. Lazima ufanye zile shows zile ndo zikupe value, kwa sababu unaweza ukaenda kuna kijiji ujue ukaimbia nyimbo yako imehit da, lakini kwenye kijiji watu hawajui hata kitu chochote ambacho umekiimba. Kuna kitu cha kujifunza kupitia hizi shows. Msanii ili kazi zake zikubaliki, wananchi wa chaka tu chaka wao wanazielewa na wanaziimba
yani ikifika kipindi kule chaka tu chaka wakiimba nyimbo yako, kwa sababu kule ujue kuna wengine wanaongea kilugha tu. Sawa bwana. Kiswahili yani kwa mbali, yani unaweza kachanganya Kiswahili kama mimi hapa unapochanganya matan twist nini, akawa nielewa na huyu vipi mwana, mbona kama za flash anaongea muda wote hapo muziki, unaelewa? Yeye yani anakuwa mzito mzito kwenye kuongea, akiunganisha akarudisha kwenye kilugha chake. Umeelewa? Lakini nyimbo yako anakuja anaisikia kule, anayeclaim, anaimba. Unaona bwana, msanii umepanda, anashangilia, anaelewa, unaimba naye. Ina maana wewe umefika mzee. Yaani kama imefika kule ujue hadi huku da pia imeshafika, ndio umetoboa ujue.
kabisa.
Kwa wasanii wote ukiona huku mjini umeitika watu wanaimba, na kule Chaka pia napo kuna watu wameitika na wanazimba hizo nyimbo, wanatakiwa wapelekewe hicho kidonge cha hizo nyimbo wakapate dawa, watulie nao kidogo, sema msanii wetu kaja.
Sawa sawa.
Yeah.
Hawa comedian new generation, kuna kipindi nyuma hapa alikuwa analalamika kwamba walikuwa wanasema kwamba hutakiwi msanii wa Bongo Flava ufanye naye kazi, atakuwa mshirikiane. Kwa hiyo nyinyi vice versa limekuwa, yani nyinyi ndio mnakuwa kama promoter sasa wa show wasanii wa Bongo Flava. Pengine kuna jambo wajifunze hapa Comedians New Generation kuhusiana na kuishi na hawa wasanii wa Bongo Flava.
Yaani tujifunze kwa sababu sisi wote ni binadamu, sisi wote tunatafuta. Kwa hiyo kwenye ugali lazima tuangalie. Unajua kwenye ugali ukosi mboga. Lazima kuwa kuna mboga, hata kama ni chumvi, hata kama ni mlenda, lakini ni mboga.
Yeah.
Unaona bwana? Kwa hiyo lazima tuchanganye changanye. Ndio maana siku hizi kuna visinia vina vitu tofauti tofauti tofauti, ushaelewa? Ina maana hapa kuna chips kidogo, hapa kuna kibiriani, hapa kuna ugali, hapa sijui kuna kuku, hapa kuna mbuzi, hapa kuna nini. Yaani pale ndio kuna bongo flavor, kuna sarakasi. Umeona bwana, kuna maigizo, kuna watu wa vichekesho, kuna watu wa nyoka, si unajua ile, kuna watu wa ngoma za asili. Hivyo yani kila kitu tunaishi kwa kushirikiana.
Kabisa.
Huwezi ukafanya jambo peke yako. Hata wakati unamuomba Mungu pia kuna malaika.
Sawa sawa.
Umeona bwana? Kwa hiyo lazima mchakato huo upo yani kokote.
Sawa sawa. By the way, combination yako na Bwana Mkojani ni moja kati ya combination ambayo imeishi muda mrefu sana na bado inatuhakikishia kwa ukaribu huu itaendelea kubaki muda mrefu sana.
Na mimi na mdogo wangu tutaendelea sana kwa sababu tuna plani kubwa ya kubadilisha sanaa hii ambayo tunaenda nayo, lakini sio sisi tu pekee yetu, na wengine ambao tunaenda nao wajaribu kujifunza kwa kitu ambacho tunakifanya, ushirikiano, upendo, uvumilivu mpaka hapa tulipofikia. Ndio maana tunaendelea kutoboa, kwa sababu mimi na Mkojani ni yani sio hivi watu wanavyotuona saa hizi, lakini hiyo long time way back kabisa, ni mimi sijui kama nitakuwa tini wala Mkojani hajulikani atakuwa Mkojani, lakini mpaka mimi nikaja kuwa tini, alafu tukapambana.
Sio?
Yani mimi pia nilipambana kuwa Mkojani kuwa Kipupwe, yani bwana Mzunda kuwa Kipupwe, bado nikapambana tena Kipupwe kuwa Mkojani.
Mkojani.
Timisi kwamba tumeanzia toka huko way back, toka tunakula ugali mayai. Shona bwana, tunanunua supu asubuhi, tuna mchuzi tunakunywa na chapati, mchana supu ile ndo tunakula, tunapika rosti na ugali. Tuna mapupu mabandama, mchuzi na chapati, au sio bwana? Mchana ndo ile bandama zile pupu zinarostiwa ndo tunakula na ugali. Ni mifumo tumehangaika hiyo chaka tuchaka yenyewe tunakwenda saizi. Itimizi saizi kama tunarudia tu kwa sababu tumekuwa maua makubwa. Umeelewa? Lakini kipindi kile ilikuwa kama maua saa 4.
Du.
Tulienda, yani wasanii nikizungumzia sana tulikuwa nayo, lakini walikuwa hawatujui. Kwa hiyo walikuwa wanatupenda pale tunapoigiza tu, tunapofanya kitu. Lakini sasa hivi yani ndio tumeshakuwa yani yale sasa tukienda unaona chips nyingi, unajua zile kareli na kaangika na kaanga za kutosha.
Ni huyu. Nakanga.
Sasa hongera kwa kuzaliwa my brother, malizana na mashabiki zako.
Shukrani sana. By the way, mimi nimezaliwa tarehe 13, lakini hii ni party kwa sababu nilichelewa kufanya kwa sababu ya shughuli zangu za chaka chaka. Nilikuwa nifanye tarehe 13 lakini nilikuwa bado niko zangu chaka. Alafu nikasema nitaifanya tarehe 16 lakini bado nikawa chaka. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tarehe 23 kwa sababu watu wangu wanataka hivi vitu wameviandaa wao wenyewe. Nashukuru pia mzee wangu Kadanse maeneo ya Kelege Chama ambaye amesema Tini, ili jambo kwa nini tutalifanyia hapa Kadanse? Nikasema poa mzee, nisubirie mpaka tarehe 23 nitakuwa sawa. Kweli tarehe 23 imefika, mzee kasimamia jambo, sio mimi, ni upendo wa watu, upendo wa mzee wangu Kadanse mpaka kufanikisha hili jambo, na wengine wote ambao wamehudhuria na familia yangu kiujumla ime bless mpaka mimi nafanya hapa, ndio maana leo na Mavoko unamuona hapa. So shukrani wote mlionitakia pia birthday kwenye mitandao yangu, asanteni sana.
Kabisa. Shukrani sana.
Sasa Tini, labda unaweza ukawaweka sawa mashabiki wa Tanzania kwenye uhalisia wa maisha yenu kwamba kwa nini mnapopatwa changamoto zile za kimaisha kama binadamu, mnapokuja kwa jamii watu wanahisi kama ni kiki.
Yeah.
Hata lile swala ambalo linahitaji kuwa liwe la msaada kwao, lakini wao wanaliweka katika usanii zaidi.
Sure.
Yes, sijaelewa.
Nipo hivi, wasanii kuna baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yanafanyika, lakini mashabiki wa muda mwingi wanachukua kila kitu anachokifanya msanii ni usanii. Inawezekana msanii akapata tatizo, lakini shabiki akasema hapana, hii ni kiki, anatuigizia huyu msanii. Sasa pengine uliweke sawa ili kwa mashabiki kwamba msanii naye ni binadamu, hata anapopata tatizo linakuwa ni la kibinadamu. Nafikiri hii pia ni zaidi, umeona ajali ambayo amepata Clam, nafikiri kama yeah. Kuna baadhi ya comments nyingi zile licha ya serious, lakini wanasema hiyo ni kiki, wasanii hawa.
Unajua hizi issue za kiki, mara ya kwanza kuna watu ndio waliharibu. Sisi kwa upande wetu sisi comedian sisi, yani mimi Mkojani, Lingo, Mau, sijui nani nani, na unajua zile issue kama hizi mara nyingi sana hatukuwa nazo, lakini kwa upande wa mashabiki naelewa bwana, kitu cha kiki kinajionyesha, lakini kitu cha serious vile vile unakiona hii this is serious. Kama sisi tulivyokuja kuongea na Zimu, tulimuonyesha Zimu kweli yule pale kachonga. Umeelewa bwana, mnamuona ndugu yetu 1 2 3 na 5, tunaomba msaada hivi na hivi, lakini nyinyi ndio mnafanya sisi tuwe sisi, unaona bwana, na sisi bila nyinyi hatuwezi kwenda. At the same time sio kama sisi tuna hela sana, hatuna hela, pia tunaweza tukaamka tukakosa hata hiyo buku bila kutengeneza miundombinu, umeona bwana. Kwa hiyo tunaposema kwamba tuna tatizo, basi ujue iko serious sana, na hatuwekagi kitu ambacho unaona kabisa hiki hata kikienda ni uongo. Umeelewa bwana? Tukipeleka kitu serious basi inabidi kiende serious. Mimi ni mwenyekiti wa wachekeshaji, taasisi ya wachekeshaji Tanzania tume. Kwa hiyo ninaposimama mbele mpaka ukaniona mimi, ujue tayari hilo jambo liko serious. Ndio maana hata umeona tumefanya msiba wa Eliki, hoja tumetokeza kwenye jambo la ukweli. Wazimu tumetokeza kwenye jambo la ukweli. Mimi huwezi kuniona katika jambo ambalo sio sawa. Ndio maana sasa hivi pia unaona katika jambo la chakato chaka, jambo la ukweli, tulienda na Mavoko kweli. Na nazungumza kweli na sionyesha chakato chaka, mnatuona kweli.
Sahihi.
Sijui ushaelewa bwana.
Sahihi kabisa.
Kwa hivyo hata birthday yangu pia sio kiki, ni kweli.
Kweli umezaliwa kweli
Hiyo hapo, na nimezaliwa kweli na imefanyika kweli.
na watu wamekuja kweli na keki nalio kweli.
Yeah. Na watu wamekuja kweli. Imeliwa kweli, bonge la keki limeandikwa Tin White kweli.
Shukrani sana baba.
Thanks.
Asante.
Yeah.
Bwana, huyu ni birthday boy, my brother Tin White. Big shout out to wapiga na story kupitia Bongo 24. I hope so utakuwa umeelewa mengi kwenye haya ambayo tumeweza kuyazungumza hapa, lakini pia utakuwa umeweza kufarijika. Mimi ni Mr. Mamen. Tukutane wakati mwingine. Ciao.